Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeweza kufika salama. Ni umbali mrefu kutoka nyumbani, lakini pia hali ya hewa haina utofauti sana na nyumbani Dar es Salaam, lakini pia naona utayari wa wachezaji wako vizuri, tupo vizuri. Kila mmoja ana hali, kila mmoja ana hamu ya kuweza kupata matokeo katika mchezo unaokuja mbele yetu. Tunaamini ni mchezo mgumu, tunakabiliana na wapinzani wagumu kwa sababu ni mashindano ya Champions League. Lakini sisi tumejiandaa vyema na kila mtu ana morali, ana moyo kwa kuweza kuamini kwamba tunapambana, tunaweza kupata matokeo katika mchezo unaokuja.
Kwenye timu kuna nafasi nyingi mnatengeneza, lakini wakati mwingine hazii magoli, mnajaribu kusukuma kadri inavyowezekana, magoli hayaji. Walimu wanasemaje kwenu wachezaji, na kwa kiasi gani mnafikiri mtafanya marekebisho kuelekea mchezo unaofuata ili angalau mambo yaende vizuri?
Kwanza kabisa nadhani ni saini nzuri kwa sababu kama timu inaweza kutengeneza nafasi nyingi lakini tunashindwa kuziconvert kuwa magoli. Nadhani pia kitu kizuri kwamba tunaweza kutengeneza nafasi. Tofauti na kwamba hatuwezi kutengeneza nafasi kabisa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kutengeneza nafasi, kwa hiyo kuna hope kwamba tunaweza tukazitumia vizuri hizo nafasi tukaweza kupata magoli na tukaweza kupata ushindi katika michezo yetu.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba?
Ujumbe wangu kwanza, ningependa kuwashukuru kwa kuweza kuwa nyuma yetu. Tunaamini mchezo uliopita ulikuwa mchezo mzuri sana na mashabiki wetu wamekuwa disappointed, lakini tunawaambia kwamba wasichoke, waendelee kutusupport kwa sababu hii ni timu yao na sisi tunawategemea sana wao kuwa nyuma yetu kwa sababu support yao ni muhimu sana sisi tuweze kuwa na michezo mizuri sana mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaomba wasichoke kuendelea kutusupport. Asante.